This is for entertainment purposes only.
Pamoja na wadogo, tenda wema wende, usingoje shukurani.
Ladies and gentlemen, welcome to my channel. So on 3rd May, Eric Omondi ameorganize concert fulani hivi pale Uhuru Park. Inaitwa Tuko Kadi Concert. Naona hii ni concert ya kumobilize mayouths watokee na wa register for the nini kuvote. Naona na kitu amazing about hii concert ni ati entry ni hiyo voting card. Unaona, so msee mwenye ameregister kuvote akionyeshana tu hiyo anaingia. Alafu amazing sasa kabisa kabisa ni ati hapo nje kutakuwa na IEBC officials, so that ule msee mwenye anadai kuingia na haja register for voting anaregister tu hapo kwa gate faster faster na anaingia, mtu yangu. So wasanii wameamua kushikana ndo wamobilize kitu fiti so that 2027 ikifika nini watu wa select leader mwenye anafaa. Unaona, so wasanii wenye watakuwa hapo ni kama Juliani, Savara, Bien, Jua Kali, Wyre, Ssaru, King Kaka, Daddy Owen, Okello Max, Redsan, Iyanii, Nameless, Bensoul, Octopizzo, Moji Short Baba, unaona, na wengine wengi wenye hawajatajwa. Unaona, obvious tu list inaenda kuwa hata Khaligraph Jones lazima atokee, mtu yangu, but unaona yuko kwa list, so inamaanisha wengi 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 watatokea, na hii ni a very big move to mobilize the youth wachukue kura, mtu yangu, juu ile task tuko nayo 2027 inahitaji mbogi, unaona, so mbogi ishajikusanya ku make sure mambo inaenda fiti, but kwa hii mbogi yenye imejiselect hapa ya usanii, Iyanii ndo anakaaga msaliti kwa hii mbogi, yaani akitoga na Orezo anatokea.